Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ikiwa ni weekend, lakini pia ikiwa bado tunaendelea kuisherehekea siku ya wapendanao duniani kote, siku ambayo watu wanaonyeshana mapendo ambayo huenda sometimes bado walikuwa hawajawahi kuoneshana, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaifanya kama sehemu ya shukurani kwa wale ambao wanakuwa wanawapenda. Na HB Media imetubidi tukusogezee mapendo ambayo wameoneshana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, wote wakiwa kule Naivasha nchini Kenya. Na hii ni kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao unatamani kusikia kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye maisha Tanasha, lakini pia mahusiano yao yanaendelea vipi. Lakini kabla sijakusogeza straight mpaka kwenye kile ambacho kimejitokeza jana usiku wakati wa Valentine, ambapo Diamond pamoja na Tanasha wameweza kuoneshana mahaba waziwazi Naivasha nchini Kenya. Mimi naomba nikusisitize tu, make sure kwamba umesubscribe, make sure kwamba umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane pamoja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni majira ya usiku jana, tumeona Tanasha ameweza kushare na sisi video ambazo zilikuwa zinamuonesha namna ambavyo alikuwa ana enjoy na kucelebrate maisha ya Valentine. Tanasha ameweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza wakiwa nchini Kenya, lakini pia ameweza kushare na sisi baadhi ya video ambazo Hasbillion ninazisogeza muda sio mrefu uweze kutazama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakati wa kuwa wao wakiwa kule Naivasha nchini Kenya. Tanasha ameweza kuandika ujumbe ambao ni wa mahaba kwa ajili ya Diamond Platnumz. By the way, ujumbe wenyewe ndio huu ambao ulikuwa unasomeka kama "Thank you me ama for a special night and a special Valentine's Day to you all. Let us always remember to love each other every day and not just today. Love wins." Akawa ameandika hivyo na ameonyesha mkono wake wa Tanasha ambao amechora tattoo inaandikwa Faith, then Diamond Platnumz na tattoo yake ambao ni ya Simba, wote wakiwa wana cheers na pembezoni wakiwa wameweka maua fulani hivi ambayo ni maua mazuri kwa ajili ya Valentine time. Na Hasbillion nilipata hii nikasema hii ni lazima niwasogezewa na Hasbillion ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Lakini pia tukijaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo viliandikwa na Tanasha Donna, Tanasha Donna aliweza kuposti baadhi ya picha ambazo aliziweka kwenye Insta story akiwa amemuonesha Diamond Platnumz na akawa amemtarget Diamond Platnumz, akaweka love tatu kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho yeye anacho kwa ajili ya Diamond Platnumz. Lakini pia aliweza kuweka video ambayo mtaiona pia hapo mbele inamuonesha akiwa na macho fulani hivi ya kutisha, na akawa amesema "Valentine's eyes for Instagram." Ilikuwa ni moja kati ya caption ambayo aliiweka vizuri tu kwa ajili ya Diamond Platnumz. Lakini pia aliendelea kuweka baadhi ya video zingine ambazo zinaonyesha keki akiwa na enjoy na Diamond Platnumz, na kuna nyingine ambayo alisema "Thank you me ama", akaweka alama pia ya love. Lakini kuna baadhi ya video zingine ambazo alikuwa ameziweka kama sehemu tu ya kucelebrate kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama hujapata airtime ya kuweza kuangalia hiyo video, nadhani ni wakati sahihi. Naomba nikuache utazame namna ambavyo waliweza kuendeleza mapendo yao wakiwa nchini Kenya. Hali halisi ilikuwa namna hii hapa.
Asante.
Anapewa shuti kidogo hapa.
Asante.
Anapewa shuti kidogo hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.